Billows, you are tempest tossed. When you are discouraged, thinking all is lost, count your many blessings, name them one by one, and it will surprise you what the Lord has done. Count your blessings, name them one by one. Count your blessings, see what God has done. Count your blessings, name them one by one, and it will surprise you what the Lord has done. Are you ever burdened with a load of care? Does the cross seem heavy you are called to bear? Count your many blessings, every doubt will fly, and you will be singing as the days go by. Count your blessings, name them one by one. Count your blessings, see what God has done. Count your blessings, name them one by one, and it will surprise you what the Lord has done. When you look at others with their lands and gold, think that Christ has promised you his wealth untold. Count your many blessings money cannot buy, your reward in heaven or your Lord on high. Count your blessings, name them one by one. Count your blessings, see what God has done. Count your blessings, name them one by one, and it will surprise you what the Lord has done. So amid the conflict, whether great or small, do not be discouraged, God is over all. Count your many blessings, angels will attend. Help and comfort give you to your journey's end. Count your blessings, name them one by one. Count your blessings, see what God has done. Count your blessings, name them one by one, and it will surprise you what the Lord has done.
Bwana Yesu asifiwe. Bwana ni mwema. Karibu tena siku nyingine rafiki yangu, tunakwenda kupata somo lingine ambalo litazidi kutujulisha habari za Yesu, na tuendelee kumuomba Mungu atusaidie katika wakati huu wa mwisho tunapopata nafasi kama hii za kusikiliza maneno haya yenye uzima, basi tuzidi kumuomba sana Mungu na tuzidi kumshukuru, kwani yeye ndiye mweza wa yote na yeye ndiye anayetupatia hizi nafasi za kuhubiri hata na hizi nafasi za kusikiliza maneno haya yenye uzima. Mungu akubariki na wewe kwa kutenga muda wako, kwa sababu ulikuwa na mambo ya kufanya, lakini umeona tu uchukue nafasi hii ulionayo, nafasi finyu, usikilize maneno haya yenye uzima. Mungu akubariki na Mungu akutie nguvu. Tunakwenda kupata somo zuri ambalo litazidi kutujulisha habari za Yesu, habari za Yesu. Na kama una nafasi ya kupiga magoti, basi tupige magoti ili tuweze kumwomba Mungu aweze kutuongoza katika hubiri la leo. Sitahubiri, nitatumia mfumo wa kufundisha ili jina la Bwana lipate kutukuzwa. Basi karibu tuweze kupiga magoti na tuweze kumwomba Mungu. Baba yetu wa mbinguni, tunasema asante kwa nafasi hii ya pekee katika siku hii ya leo. Jina lako Bwana litukuzwe.
Tunasema asante, tunasema tunaomba uwe nasi katika hubiri hili kama ulivyokuwa nasi katika mahubiri mengine. Basi endelea kutusaidia kuweza kuyafanyia kazi yale tuliyoyasikia katika mahubiri yaliyopita, hata na haya ambayo leo tunakwenda kuyasikia. Tusaidie Yesu tuweze kuyaelewa na uweze kutusaidia kuweza kuyaishi. Tunaamini Roho wako Mtakatifu atatuongoza na zaidi sana ataendelea kututia nguvu na kutuimarisha. Tunaomba uwe nasi, msaidie msikilizaji na mtazamaji ili aweze kuelewa somo hili. Nisaidie na mimi niweze kutumia karama ulionipatia ya kuweza kuifundisha somo hili ili Yesu liweze kueleweka kwa watu wako. Lakini pia hata na mimi nisaidie kuweza kuliishi, kwani bila wewe mimi siwezi kitu chochote. Ninaomba na kushukuru kupitia jina lako la thamani, jina la Yesu Kristo, amina. Somo la leo linaitwa Nabii wa Mungu anaweza kudanganya? Nabii wa Mungu anaweza kudanganya? Ndio somo la leo. Kwa hiyo karibu, tutakwenda kupata somo hili zuri. Tumeona kuna manabii mbalimbali katika Biblia. Kumekuwa kuna manabii mbalimbali katika Biblia. Na Mungu ametuelekeza kwamba kuna manabii wa uongo, lakini pia kuna manabii wa ukweli. Kuna manabii wa uongo, lakini pia kuna manabii wa ukweli. Kwa leo tunakwenda kutazama manabii wa Mungu wanaweza wakadanganya. Wanaweza wakadanganya. Sasa kwanza tutambue nabii ni nani. Tutambue nabii ni nani. Nabii tunapojifunza katika kitabu cha Hesabu, Hesabu 12 na ile haya ya 6, Hesabu 12 haya ya 6, Bwana anazungumza maneno haya 12 haya ya 6, anasema kisha akawaambia, sikilizeni basi maneno yangu. Akiwapo nabii kati yenu, mimi Bwana nitajifunua kwake katika maono, nitasema naye katika ndoto. Kwa Mungu aliwaambia wana wa Israeli na anatuambia sisi kwamba akiwepo mtu ambaye ana karama ya unabii, ana karama ya unabii, Mungu atajifunua kwake, atasema naye ili sisi tuweze kupata maneno ya nani? Maneno ya Bwana, maneno ya Bwana. Kwa hiyo basi nabii ni mtu ambaye anapewa maneno ya kuambia nani? Watu. Nabii ni mtu anayepewa maneno ya kuambia nani? Watu. Sasa kuna aina mbili za manabii. Kuna manabii wa Mungu na kuna manabii wa nani? Wa shetani, ambao shetani anawatumia. Nadhani hiyo iko vizuri tu. Manabii wa shetani ni manabii ambao wanafanyeje? Wanapewa ujumbe na nani? Na shetani, ili waje ulimwenguni, ili waje hapa duniani waseme maneno ambayo yatawapotosha watu watoke katika mstari wa Mungu. Kwa manabii wa shetani ni manabii ambao wanapewa maneno na shetani. Kwa hao ndio wanaitwa manabii wa uongo. Manabii wa Mungu ni manabii ambao wanapewa maneno na nani? Wanapewa maneno na Mungu. Wanapewa maneno na nani? Na Mungu, ili waje watuambie sisi wanadamu.
Kwa nini? Kwa sababu baada ya kuingia dhambi katika dunia hii, Mungu amekuwa anasema na sisi kwa njia mbali mbali. Kwa njia mojawapo ambayo Mungu anasema na sisi, anasema na sisi kupitia neno lake, anasema na sisi kupitia manabii, anasema na sisi kupitia Roho Mtakatifu, anasema na sisi kupitia Mwana. Sasa njia mojawapo ambayo mimi leo natamani tuiangalie pia ni njia ya hii ya nabii. Kwa nabii ni mtu ambaye, nabii wa Mungu ni mtu mwenye karama ya unabii, anayepewa njozi, anayepewa habari na Mungu aje atuambie. Aje atuambie. Kwa ndio Mungu akawaambia kwamba akiwepo nabii katikati yenu, mimi nitajidhihirisha kwake, nitasema naye katika nini? Katika ndoto. Nitasema naye katika nini? Ndoto. Sasa sio kila mtu ana karama nini? Sio kila mtu ana karama ya unabii. Sasa tunaweza tukawatofautisha vipi? Tunaweza tukawatambua vipi kwamba huyu ni nabii wa Mungu na huyu sio nabii wa Mungu? Ndiyo Mungu akasema katika kitabu cha Isaya sura ya 8 na ile fungu la 20, Isaya 8:20, Mungu akatuambia kwamba tusome hili fungu Isaya 8:20, anasema na waende kwa sheria na ushuhuda, na waende kwa sheria na ushuhuda. Ikiwa hawasemi sawasawa na neno hili, bila shaka kwa hao hapana nini? Asubuhi. Yaani Mungu akasema ili tuweze kuwatambua manabii wa ukweli, manabii wa uongo, inatakiwa tuwapime. Tufanyeje? Tuwapime. Tunawapimaje? Ni kwa kuangalia neno la Mungu linasemaje na wao wanasemaje. Ndipo tunatambua nini? Kwamba huyu ni nabii wa uongo au huyu sio nabii wa nini? Wa uongo. Lakini pia jambo lingine, ukisoma kitabu cha Mathayo sura ya 7 fungu la 15, tutaruka hadi fungu la 16, tutaenda hadi fungu la 16, tutaruka hadi fungu la 20. Mathayo sura ya 7. Mathayo sura ya 7 fungu la 15 anasema, jihadharini na manabii wa uongo, watu wanaowajia wamevaa mavazi ya kondoo, lakini kwa ndani ni mbwa mwitu wakali. 16. Mtawatambua kwa matunda yao. Je, watu huchuma zabibu katika miiba au tini katika mibaruti? Kwa hata Biblia, neno la Mungu linatambua kwamba kuna manabii wa uongo. Kuna manabii wa nani? Wa uongo. Kwa hiyo ikatoa tahadhari kwamba tuwe makini nao. Ila fungu la 16 akasema tutawatambua kwa nini? Kwa matunda yao, kwa yale wanayoyafundisha, kwa yale wanaofanyaje? Wanayoyafundisha. Fungu la 20 pia inazidi kusisitiza, inasema ndipo kwa matunda yao mtawatambua, ndipo kwa matunda yao mtawatambua. Kwa yani yale maisha yao wenyewe, je, yanathibitisha kwamba wao ni wajumbe wa Mungu? Kwa hiyo maisha yao wenyewe yathibitisha kwamba wao ni wajumbe gani? Wa Mungu, wajumbe wa Mungu. Lakini pia nabii wa Mungu ataitukuza, ataithibitisha sheria, ataithibitisha nini? Sheria za Mungu. Ndio maana tumesoma hapa kwamba na waenende kwa sheria na nini? Na ushuhuda. Kwa ni lazima nabii wa Mungu aikubali sheria ya Mungu, yani amri za Mungu, kuanzia amri ya kwanza kwenye kitabu cha Kutoka sura ya 20 fungu la kwanza hadi fungu la 17, ikiwemo na amri ya Sabato. Kwa nabii yoyote lazima akubali amri zote 10. Huyo anakuwa ni nabii wa Mungu. Lakini pia nabii wa Mungu ni lazima aikubali ushuhuda. Akubali nini? Ushuhuda. Yaani unapozungumzia ushuhuda, tumesoma hapa kwamba waenende kwa sheria na nini? Na ushuhuda. Unapozungumzia ushuhuda ni karama. Karama gani? Karama ya unabii. Lazima aikubali karama ya nini? Ya unabii. Kitabu cha Kutoka, kitabu cha Ufunuo Sura ya 19 na fungu la 10 inasema, nami nikaanguka mbele ya miguu yake ili nimsujudie. Akaniambia, angalia, usifanye hivi, mimi ni mjoli wako na wa ndugu zako walio na ushuhuda wa ndugu zako walio na ushuhuda wa Yesu. Msujudie Mungu, kwa maana ushuhuda wa Yesu ndiyo roho ya nabii. Kwa nabii wa Mungu ni lazima aamini. Aamini nini? Aamini ushuhuda wa Yesu ambao ni nini? Ambayo ni roho ya unabii. Ni roho ya unabii. Kwa ni lazima aamini roho ya unabii. Lakini pia nabii wa Mungu, kwa hiyo nabii wa Mungu ni lazima akubali neno la Mungu, Biblia kama inavyosema. Maisha yake lazima yaendane na nini? Na wacha Mungu kweli kweli. Sio mtu anajiita nabii wa Mungu lakini maisha yake yanaonyesha kabisa kwamba huyu sio kabisa, yani hata kwenye hadhi ya ushemasi au hadhi gani yoyote hana kabisa. Kwa nabii wa Mungu ni lazima maisha yake yaonyeshe kabisa kwamba huyu ni mcha Mungu. Lazima aamini Biblia kama Biblia inavyosema. Lazima maisha yake yaweze kuonyesha kabisa kwamba huyu ni mcha Mungu, matunda anaotoa. Lakini pia hata lazima akubali amri za Mungu. Amri ngapi? 10, ikiwepo na amri ya Sabato. Sasa tuangalie Mungu anapokuwa anazungumza na nabii wake, hao manabii wake huwa wanakuwa kwenye mazingira gani? Kwa sababu tumeona manabii wengine wanasema wanaoteshwa, lakini yani tusome kwanza tuone namna gani Mungu anapokuwa na wao anawapa watu manabii wake maono, njozi, wanakuwa kwenye mazingira gani, wanakuwa kwenye mazingira gani? Ukisoma kitabu cha Ezekieli, tuanze Ezekieli, tuanze Hesabu, twende Hesabu kwanza. Hesabu 24 fungu la 4. Hesabu 24 fungu la 4. Mungu anasemaje hapa? 24, Hesabu 24 fungu la 4, tutaenda hadi na fungu la 16. Anasema, asema yeye asikiaye maneno ya Mungu, yeye aonaye maono ya Mwenyezi, akianguka kifudifudi, akianguka kifudifudi, amefumbuliwa macho. Yeye aonaye maono ya Mungu, yeye aonaye maono ya Mwenyezi, akianguka kifudifudi, amefumbuliwa macho. Amefumbuliwa macho. Pigia mstari hiyo, kuanguka kifudifudi na kufumbuliwa nini? Macho. Twende mstari wa 16. Mstari wa 16 anasema, asema yeye asikiaye maneno ya Mungu na kuyajua maarifa yake aliye juu, yeye aonaye maono ya Mwenyezi, akianguka kifudifudi, amefumbuliwa macho. Amefumbuliwa nini? Macho. Kwa nabii Mungu anasema kwamba mtu anapokuwa anapata maono sawa yake, Mungu anapompa maono, moja, anaanguka kifudifudi, halafu anafumbuliwa nini? Macho. Kwa sifa ya kwanza kufumbuliwa macho, nyingine anaanguka kifudifudi. Je, manabii wengine, manabii ambao wapo kwenye Biblia, je, walifuata huu aya ambao Bwana akasema? Tumwangalie Ezekieli. Unaposoma Ezekieli sura ya kwanza fungu la 28, Ezekiel 1:28, Ezekiel 1:28, neno la Bwana linasema, kama Kuonekana kwa upinde wa mvua ulio katika mawingu siku ya mvua, ndivyo kulivyokuwa kuonekana kwa mwangaza ule pande zote. Ndivyo kulivyokuwa kuonekana kwake mfano huo wa utukufu wa Bwana. Nami nilipoona nilianguka kifudifudi, nikasikia sauti ya mmoja anenaye. Kwa nabii Ezekiel anaeleza kwamba wakati anapewa maono alianguka kifudifudi, lakini alivyoanguka kifudifudi alisikia yule aliyekuwa anafanyaje, ananena. Alisikia yule aliyekuwa anafanyaje, ananena. Ezekiel 3:23. Ezekiel 3:23. Ezekiel 3 na ile fungu la 23 anasema, basi nikaondoka nikaenda uwandani, na tazama, utukufu wa Bwana ulisimama huko, kama utukufu ule niliouona karibu na mto Kebari. Nami nikaanguka kifudifudi. Nami nikaanguka kifudifudi. Mara ya pili hiyo. Tuone na Ezekiel 9. Ezekiel 9 fungu la 8, 9:8 anasema, tena ikawa walipokuwa wakipiga nami nikiachwa, nalianguka kifudifudi, nikalia nikasema, E Bwana Mungu, utaangamiza mabaki yote ya Israeli wakati wa kumwagwa ghadhabu yako juu ya Yerusalemu? Hapo tena anaeleza kwamba anaanguka kifudifudi. Haya, Ezekiel 11. 11. Ezekiel 11 fungu la 13, Bwana anasema, ikawa nilipotoa unabii, Pelatia mwana wa Benaya akaja akafa. Ndipo nikaanguka kifudifudi, nikalia kwa sauti kuu, nikasema, E Bwana Mungu, je, utawakomesha kabisa mabaki ya Israeli? Kwa hiyo Ezekiel wakati anapewa maono alikuwa anaanguka kifudifudi. Tuone na Daniel. Daniel 8 na ule mstari wa 17. Daniel 8:17. Daniel 8:17, neno la Bwana linasema, basi alipokaribia mahali niliposimama, nami naliogopa alipokaribia, nikaanguka kifudifudi. Lakini aliniambia, fahamu, he Daniel, he mwanadamu, kwa maana maono haya ni ya wakati wa mwisho. Kwa Danieli naye wakati anapewa maono alikuwa anaanguka kifudifudi. Tuone sura ya 10 fungu la 15. 10:15, nabii wa Mungu anasema maneno haya, na alipokwisha kusema nami maneno hayo, nikauelekeza uso wangu chini, nikawa bubu. Nikauelekeza uso wangu chini. Kifudifudi, kulala kifudifudi ni unalala huu uso unaangalia wapi? Chini. Kwa Danieli naye alikuwa na hiyo sifa. Lakini pia kuna sifa nyingine ya kuwa bubu. Wakati mwingine walikuwa wanashindwa kuzungumza. Kuzungumza yani wakati wanapewa maono wanakuwa hawazungumzi. Wanafanya mawasiliano na nini? Na Mungu tu. Kwa watu ambao wanawazunguka pale wanakuwa kuzungumza nao inakuwa hakuna mpaka watoke katika nini? Katika ile hali walio nayo. Lakini pia kuna jambo lingine, ukisoma Danieli sura ya 8 fungu la 18 anasema, basi alipokuwa akisema nami nalishikwa na usingizi mzito, na uso wangu ulielekea nchi. Lakini alinigusa akanisimamisha wima. Akanigusa akanisimamisha wima. Kwa nabii wa Mungu anapokuwa anazungumza na Mungu pia anapatwa na usingizi mzito, anapatwa na usingizi mzito.
Sura ya 10 fungu la 9, Danieli 10:9. Basi nikaachwa peke yangu, nikaona maono haya makubwa, wala hazikubaki nguvu ndani yangu. Maana uzuri wangu uligeuzwa ndani yangu kuwa uharibifu, wala asikusaziwa nguvu. Kwa hiyo na hapa tunaona kwamba huyu nabii wa Mungu akiwa anapewa maono, anasema kwamba akubakiwa na nguvu zake za kimwili, yani nguvu za kunyanyua wenda tofali zile zilifanyaje, zilikoma. Na anasema fungu la 9 anasema, walakini nalisikia sauti ya maneno yake, nami nilipoisikia sauti ya maneno yake ndipo nikashikwa na usingizi mzito. Kwa nabii wa Mungu anapokuwa, kwa ufupi, nabii wa Mungu anapokuwa anapewa maono na Bwana, uso wake unakuwa unaelekea nchi kifudifudi, analala kifudifudi. Nguvu zake za kimwili zinaondoka, anashikwa na usingizi mzito, anakuwa bubu, yani hawezi kuzungumza na wale ambao wanamzunguka pale, isipokuwa tu anakuwa anafanya mawasiliano na nani, anazungumza na nani? Na Baba wapi? Wa mbinguni, anayempatia nini? Yale maono. Kwa hiyo huyo ndiye nabii gani? Huyo ndio nabii wa Mungu ambaye anapewa maono na nani? Na Mungu, ambaye anapewa maono na Mungu. Lakini anapokuwa anazungumza na Mungu, yale maneno ambayo Mungu anamwambia yeye anasikia. Anasikia. Ndio maana Yohana wa Ufunuo aliambiwa kwamba haya uyaonayo, sawa, ufanyaje? Uandike. Na alikuwa anasikia, ndio maana akafanyaje? Akaandika. Kwa sifa ya kwanza, na nabii wa Mungu nguvu zinatoka za kimwili, anakuwa anamsikia tu nani anayempa maono. Pili ni tatu, usingizi mzito, alafu bubu. Anakuwa katika hali gani? Katika hali ya ububu. Sasa nabii wa Mungu anaweza akaongopa? Nabii wa Mungu anaweza akafanyaje? Akaongopa? Nabii wa Mungu hawezi kuongopa. Kwa nini? Kwa sababu nabii wa Mungu anapewa maneno na nani? Na Mungu. Nabii wa Mungu anapewa maneno na nani? Na Mungu. Kwa nabii wa Mungu hawezi kuongopa. Wanaoongopa ni manabii wa shetani. Wanaoongopa ni manabii wa shetani. Mungu akatuambia katika kitabu cha Mambo ya Nyakati sura ya pili, katika kitabu cha Mambo ya Nyakati wa pili 20 na lile fungu la 20, akasema wakaamka asubuhi. Mungu akasema wakaamka asubuhi na mapema, wakaenda nje katika jangwa la Tekoa. Nao walipokuwa wakitoka, Yehoshafati akasimama akasema, sikieni enyi Yuda nanyi wenyeji wa Yerusalemu, mwaminini Bwana, mwaminini Bwana Mungu wenu, ndivyo mtakavyothibitika. Waaminini manabii wake, waaminini manabii wake, ndivyo mtakavyofanikiwa. Kwa ili tuweze kuthibitika katika safari ya kwenda mbinguni, inatakiwa tumwamini nani? Mungu. Jambo la pili, inatakiwa tuwaamini nani? Manabii anaofanyaje? Anaowatuma. Manabii anaowapatia nini? Habari za kuja kutuambia. Inatakiwa tuwaamini, kwa sababu tusipoamini manabii wa Mungu ni kwamba tujamwamini nani? Mungu. Yaani tukimdharau nabii wa Mungu, tumemdharau nani? Mungu.
Tumemdharau Mungu. Sasa sisi Waadventista wa Sabato, sisi tuna karama ya unabii. Tuna nini? Tuna karama ya unabii. Na tunaamini kabisa kwamba karama ya unabii katika kanisa hili tumeipata kupitia kwa nani? Kwa Nabii Ellen G. White. Nabii Ellen G. White. Huyu ndiye nabii ambaye tunaamini kabisa kwamba ndiye nabii ambaye Mungu alimpatia maneno kwamba yeye atupatie sisi ili kupitia hayo maneno tuweze kupata mwanga wa namna gani ya kusafiri katika wakati huu wa mwisho. Kwa hiyo sisi inatakiwa tumwamini nani? Huyu nabii anaitwa nani? Ellen G. White. Hatutakiwi kuwa na shaka naye. Tukiwa tuna shaka naye, tunakuwa na shaka na Mungu. Na tukiwa na shaka na Mungu, hatuwezi kufika. Kwa hiyo sisi kama kanisa la Mungu, kanisa la Waadventista Sabato, inatakiwa tumwamini nani? Huyu nabii anaitwa nani? Ellen G. White. Na sio kumwamini tu, na kuna msemo unasema ukipenda ua penda na nini? Nini? Ukipenda boga penda na ua lake. Kwa sasa huu nabii kuna vitu alivyoandika ambapo sisi vinatutia mashaka. Tunakuwa na wasiwasi kwamba haya ni maandishi ya nabii au sio nabii. Hayo ni maandishi ya nabii. Ni maandishi ya nini? Ya nabii. Kwa nini? Tunaambiwa kwamba unabii haukuletwa popote kwa mapenzi ya nani? Ya mwanadamu. Bali manabii waliandika. Tusome Petro kwenye waraka wa pili wa Petro sura ya kwanza fungu la 20 tunaambiwa, tuanze 19, inasema, nasi tuna lile neno la unabii lililo imara zaidi, ambalo mkiliangalia kama taa ing'aayo mahali penye giza, mwafanya vyema mpaka kutakapopambazuka na nyota ya asubuhi kuzuka mioyoni mwenu. Kwa sisi tuna neno la unabii ambao tukiangalia kama taa, yani taa ni neno. Neno gani? Taa yako nini? Neno lako ni taa ya miguu yangu na mwanga wa njia yangu. Kwa unabii nao ni taa ambayo ni inatumulikia wapi pa kwenda, wapi pa kupita. Kwa tunapotumia Biblia na tunapotumia na vitabu vya roho ya unabii hivi hapa, vitabu vya roho nabii hivi vinatuelekeza katika njia ya kupita, kwamba piteni hapa, piteni, piteni hapa. Kwa hiyo roho nabii ni taa, ni taa, ni taa. Mtumishi wa Mungu anaendelea kusema, anasema fungu la 20, mkijua neno hili kwanza, ya kwamba hakuna unabii katika maandiko upatao kufasiriwa kama apendavyo mtu fulani tu. Kwa hata nabii Ellen G. White yeye akutafsiri unabii, akuandika vitabu hivi vya roho nabii kama yeye alivyokuwa anafanyeje, anapenda. Anasema maana unabii haukuletwa popote kwa mapenzi ya mwanadamu. Yaani vitabu vya roho nabii havikuandikwa kulingana na Ellen G. White alivyokuwa anafanyeje, alivyokuwa na tamani yeye. Anasema bali wanadamu walinena yaliyotoka kwa Mungu wakiongozwa na Roho Mtakatifu. Kwa Ellen G. White maandiko aliyoyaandika alipewa na nani? Na Mungu, akiongozwa na nani? Na Roho Mtakatifu. Kwa ikiwa sisi tunaamini kwamba Ellen G. White ni nabii wa Mungu, inatakiwa pia na maandishi ambayo yamo katika vitabu vyake tuyakubali. Tuyafanyeje? Tuyakubali.
Nimetanguliza hii sehemu kwa sababu tunakwenda kujifunza hapo jambo ili tuweze kujua kwamba tunapokataa maneno yaliyosemwa katika vitabu vya Roho Nabii ni tunamkataa Mungu. Tunamkataa nani? Mungu. Kwa nini? Kwa sababu tumeambiwa kwamba tuwaamini manabii wake. Tuwaamini nani? Manabii wake. Sasa Ellen G. White ni nani? Ni nabii. Ni nabii wa Mungu. 100% ni nabii wa Mungu. Kwa hiyo hatutakiwi kuwa na shaka. Tunapokuwa tuna mashaka na nabii Ellen G. White, tunakuwa tunamweka katika kundi la manabii wa uongo. Na tunapomweka Ellen G. White kwenye kundi la nabii wa uongo, ni tunamfanya Mungu kuwa muongo. Na tunapomfanya Mungu kuwa muongo, mwisho wetu ni mbaya. Mwisho wetu ni nini? Ni mbaya. Kwa hiyo lazima tumwamini huyu nabii Ellen G. White na yale aliyoyaandika, hata kama yanapingana na mawazo yetu, kwa kuwa ni ya Mungu, tuyapokee jinsi yalivyo. Kinachotakiwa tuombe tu Mungu atusaidie, atuongoze, atutie nguvu tuweze kufanyaje kuyaelewa yale maneno ambayo yamezungumzwa. Sasa huyu Mungu baada ya dhambi kuingia katika dunia hii alitafuta namna gani ya kuweza kutukomboa. Baada ya shetani kuingiza dunia hii katika dhambi, Mungu alikuwa anatumia manabii kusema na watu. Anatumia kwa njia ya Roho wake Mtakatifu kusema na nani? Na watu. Sasa huyu nabii Ellen G. White akapewa njozi, akapewa dira, akapewa mwelekeo kwamba hii dunia mwisho wake ni hapa. Mwisho wake ni hapa. Yaani huyu nabii wa Mungu akapewa kikomo cha nani? Cha huyu anayetusumbua nani? Shetani. Ellen G. White aliambiwa kwamba huyu shetani mwisho wake ni hapa. Tunaona toka Adam, toka wapi huko mpaka kina Musa, kina nani, hatuoni, ila anapokuja kwa huyu nabii Ellen G. White, huyu wa kipindi hiki cha kanisa la mwisho, kanisa la saba Laodikia, kanisa la Waadventista Sabato, ndipo nabii anafunuliwa, anaelekezwa kwamba huyu shetani kumbe ana ukomo wa kufanya nini? Wa kuitesa hii nini dunia. Sasa hapa tunakwenda kuangalia namna gani Mungu alivyomfunulia nabii wake ukomo wa shetani kuitesa hii dunia. Ndio tunakwenda kufanyaje? Kujifunza. Kama unakubali nabii wa Ellen G. White ni nabii wa Mungu, basi mkubali. Kama hujamkubali, basi omba Roho wa Mungu akusaidie. Lakini kuna hatari ya kumkataa nabii wa Mungu. Baada ya shetani kuasi kule mbinguni, shetani alisababisha mbingu yote, malaika wote, viumbe wote mbinguni kutomwelewa Baba na mwanawe Yesu Kristo. Lakini pia na sayari zingine walishinda kumwelewa Baba na nani? Na Yesu Kristo mwanawe. Kwa hiyo ilitakiwa Mungu asimwangamize shetani na malaika zake waovu. Mungu kwa hekima yake ya ajabu akampa shetani nafasi.
Ili malimwengu yote, ili sayari zote zithibitishe kwamba shetani ni mwongo. Kwa kikao kilikaa mbinguni, wakajadili kwamba shetani apewe muda. Apewe nini? Muda. Hii tunaisoma katika kitabu cha Pambano Kuu ukurasa wa 400, ukurasa wa 411. Nabii wa Mungu aliambiwa. Hii tunaisoma kwenye kitabu cha Pambano Kuu ukurasa wa 411. Maneno ya juu hapa, natumia kitabu cha Pambano Kuu. Hii hapa UPH ndo natumia. Kwa hiyo sitatumia kitabu kingine. Kwa kuthibitisha haya maneno nitatumia kitabu hiki UPH. Ukurasa wa 411, maneno ya juu hapa nasema, kwa hiyo ilipasa idhihirike mbele za wakazi wote wa mbinguni na mbele ya sayari zote kuwa serikali ya Mungu ilikuwa ya haki. Sheria yake ilikuwa kamili. Shetani alitengeneza mazingira yaliyoonyesha kana kwamba yeye mwenyewe alikuwa akipambania ustawi wa ulimwengu wote. Tabia halisi ya Ibilisi na lengo lake halisi ilikuwa lazima vieleweke kwa wote. Ilipasa apewe muda ili ajifunue mwenyewe kwa kazi zake hovu. Kwa shetani alificha uongo wake ambao hata malimwengu mengine, hata malaika watakatifu kule juu mbinguni hawakutambua. Kwa nabii wa Mungu anaambiwa shetani ilibidi apewe muda. Apewe nini? Muda. Apewe muda. Muda gani huo? Muda gani? Tusome pia na kitabu cha Tumaini la Vizazi Vyote ukurasa wa 550 na 578. Kuna maneno haya ambayo yanaonyesha kabisa kwamba iliamriwa shetani apewe nini? Apewe muda. Nabii wa Mungu anasema kusudi la Mungu ilikuwa ni kuweka mambo katika kusudi la milele, na katika baraza la mbinguni iliamriwa kwamba lazima shetani apewe muda kuendeleza msingi wa serikali yake. Shetani aliwaongoza watu katika dhambi na mpango wa wokovu uliwekwa ukaanza kufanya kazi yake. Ukaanza kufanya nini? Kazi yake. Kwa miaka 4000 Kristo alikuwa akishughulikia kazi ya kumwinua mwanadamu, na shetani alikuwa anashughulika na kumwangamiza na kumshusha chini mwanadamu, na malimwengu yote yaliona yote hayo. Kwa hiyo nabii wa Mungu anaeleza kwenye baraza la mbinguni iliamuliwa shetani apewe muda ili adhihirishe tabia yake. Na nabii wa Mungu anasema kwa miaka 4000 Kristo alikuwa anajitahidi kumuinua nani? Mwanadamu. Lakini shetani yeye alikuwa anajitahidi kumshusha nani? Mwanadamu. Na malimwengu yote yalikuwa yanafanyeje? Yalikuwa yanaona. Kwa hiyo malimwengu yote yalikuwa yanaona. Kwa shetani alipewa muda. Alipewa nini? Muda. Sasa tunaweza tukajiuliza, shetani anatambua muda aliopewa? Anatambua kwamba alipewa muda? Anatambua. Hem, tuanze kusoma. Tusome Ufunuo sura ya 12 na lile fungu la 12. Shetani anatambua muda aliopewa. Anatambua muda aliopewa. Ufunuo 12 na lile fungu la 12, Inasema, kwa hiyo shangilieni enyi mbingu, nanyi mkao humo, ole wa nchi na bahari, kwa maana yule ibilisi ameshuka kwenu mwenye ghadhabu nyingi, akijua ya kuwa hana wakati mchache tu. Kwa shetani anajua ana wakati mchache tu, anajua. Je, malaika waovu, yani wale ambao walianguka, alitoka nao kule juu mbinguni, wale waliofukuzwa, je, wanafahamu kwamba wana muda mchache? Tusome kitabu cha Mathayo 8 fungu la 29. Mathayo 8 tuanze fungu la 28, nasema, naye alipofika ng'ambo katika nchi ya Wagerasi, watu wawili wenye pepo walikutana naye, wanatoka makaburini, wenye wakali mno, hata mtu asiweze kuipita njia ile. Na tazama, wakapiga kelele wakisema, tuna nini nawe, mwana wa Mungu? Je, umekuja kututesa kabla ya muhula wetu? Je, umekuja kututesa kabla ya muhula wetu? Yani kabla ya kipindi chao, kabla ya wakati wao. Kwa shetani anafahamu kwamba muda aliopewa ni mchache uliobaki. Lakini pia na nani na mapepo, yani malaika waovu, nao wanafahamu kwamba muda waliopewa ni mchache, na wanafahamu kabisa kwamba wanatakiwa waangamizwe kipindi gani. Ndio maana wanamwambia Yesu, umekuja kutuangamiza kabla ya nini? Ya muhula wetu. Yaani kama walikuwa wamepewa miaka miwili, sasa Yesu akaja kabla ya miaka miwili akasema, yani sasa wangesema umekuja kutuangamiza kabla ya miaka miwili kupita. Kwa mapepo wanafahamu shetani anafanyaje? Anafahamu kwamba wana muda mchache. Sasa huyu shetani amepewa muda kiasi gani? Kipindi gani ambapo shetani amepewa muda? Ni lazima turudi tumuulize nani? Mungu. Ni lazima Mungu atuambie kwamba amempa shetani muda upi. Na Mungu atatuambia kupitia nani? Kupitia Roho Mtakatifu, atatuambia kupitia manabii wake. Kupitia manabii wake. Na leo tunamwangalia nabii Ellen G. White, maandishi aliyoyaandika. Tunatumia kitabu hiko hapo cha Pambano Kuu UPH 2020 na ngapi? 24. Sawa. Tusome kitabu cha Isaya 8, Isaya 46 fungu la 9 na 10. Isaya 46 fungu la 9 na 10. 46 fungu la 9 na 10 nasema, kumbukeni mambo ya zamani za kale, maana mimi ni Mungu, wala hapana mwingine. Mimi ni Mungu, wala hapana aliye kama mimi, nitangazaye mwisho tangu mwanzo, na tangu zamani za kale mambo yasiyotendeka bado. Nikisema, shauri langu litasimama, nami nitatenda mapenzi yangu yote. Mungu anasema tukumbuke mambo ya zamani za kale, maana yeye ni nani? Ni Mungu. Yeye ni Mungu, wala hapana mwingine. Fungu la 10 anasema anatangaza mwisho tangu mwanzo. Kwa hiyo Mungu ametutangazia mwisho wa dunia hii, mwisho wa shetani, mwisho wa dhambi. Wapi? Kwenye kitabu cha Mwanzo. Kwenye kitabu cha Mwanzo ndipo tunapata mwisho wa nini? Wa maisha yetu, mwisho wa dhambi. Kwa lazima turudi kwenye kitabu cha Mwanzo tujue mwanzo ni wapi na mwisho ni upi. Sasa baada ya dhambi kuingia, Mungu aliweka mpango wa ukombozi. Huu mpango wa ukombozi Mungu Aliweka katika muda wa siku 7. Siku 7 yaani juma hili moja. Katika hizi siku 7 shetani adhihirishe tabia yake vizuri, watu wamwelewe. Katika muda wa siku ngapi? Siku 7. Shetani adhihirishe tabia yake, watu wamwelewe kwamba shetani ni hivi ni hivi. Watu wafanyeje? Wachague kumchagua Mungu au kumchagua nani? Shetani. Kwa baada ya dhambi kuingia, Mungu alitenga juma hili moja, alitenga wiki hii moja, alitenga siku 7. Kwa wakati Mungu anaumba mbingu na nchi, Mungu aliumba mbingu na nchi kwa muda wa siku 6. Siku ya 7 akapumzika, hakufanya kazi yoyote. Tunapata muda wa shetani kudhihirisha tabia yake katika dunia hii na watu kumchagua au kumchagua Mungu kwenye kitabu cha Mwanzo. Mwanzo tunaambiwa Mungu aliumba mbingu na nchi kwa muda wa siku 6. Siku ya 7 akapumzika. Kwa shetani atafanya kazi, atadhihirisha tabia yake kwa muda wa siku 6. Siku ya 7 shetani atakuwa watu washamfahamu, wamefanya maamuzi kumchagua Mungu au kumchagua shetani. Sasa utajiuliza, unaweza ukasema siku 6 kweli? Sasa tunapokuja kwenye mambo ya unabii, Mungu anatuambia maneno haya katika kitabu cha Waraka wa pili wa Petro sura ya 3 na lile fungu la 8, tukianza fungu la 8 hapo, fungu la 8 anasema, lakini wapenzi, msilisahau neno hili kwamba kwa Bwana siku moja ni kama miaka 1000, na miaka 1000 ni kama siku moja. Yaani kwa Mungu siku moja kwetu sisi huku duniani ni miaka 1000, na sisi huku miaka 1000 kule mbinguni ni siku moja. Katika unabii Mungu anatueleza hivyo kwamba kwake yeye siku hii moja ni nini, huku kwetu sisi ni miaka 1000. Kwa hiyo unaposikia kwamba Mungu aliumba mbingu na nchi kwa siku 6, ni kweli zilikuwa siku ngapi? 6. Hapa duniani zilikuwa siku 6. Kwa Mungu aliumba mbingu na nchi kwa muda wa siku ngapi? 6. Na siku ya 7 Mungu akapumzika. Kwa kupitia ili juma la siku 7 ndipo Mungu akaweka muda wa tabia ya shetani kudhihirika. Sasa twende mpendwa. Siku moja kwa Mungu ni sawasawa na kwetu huku ni miaka 1000, miaka 1000. Siku 6 kwa Mungu huku kwetu ni sawasawa na miaka 6000. Yaani kwa Mungu siku moja huku kwetu ni miaka 1000. Kwa Mungu siku 6, ile kauli ya Mungu kwamba siku 6 fanya kazi utende mambo yako yote, kwenye Kutoka sura ya 20, Kutoka sura ya 20 na lile fungu Kutoka 20 lile fungu la 10 hadi fungu la 9 hadi la 10 anasema, siku 6 fanya kazi utende mambo yako yote. Siku 6 fanya kazi utende mambo yako yote, lakini siku ya 7 ni sabato ya Bwana Mungu wako. Siku hiyo usifanye kazi yoyote, wewe wala mwana wako wala binti yako Wala mtumwa wako, wala mjakazi wako, wala mnyama wako wa kufuga, wala mgeni aliye ndani ya malango yako. Sasa mpendwa, Mungu anatuambia kwamba siku moja kwake huku kwetu ni miaka 1000. Siku sita kwake, yani siku za kufanya kazi kwa Mungu, siku sita kwake yeye huku kwetu ni miaka 6,000. Kwa hiyo hii dunia imepewa siku sita ambapo shetani atafanya kazi na kudhihirisha tabia yake. Hizi siku sita kule kwa Mungu ni siku sita, huku kwetu sisi huku ni miaka 6,000. Hujanielewa? Yaani mbinguni tangu shetani amdondoshe Hawa katika dunia hii, Mungu alitoa muda wa wiki moja. Kwenye hii wiki moja ndani yake kuna siku sita. Hizi siku sita ndiyo shetani adhihirishe tabia yake. Sasa hizi siku sita hizi kwa Mungu ni siku sita, ila kwetu sisi huku duniani ni miaka 6,000. Kwa nini? Hapa juu Mungu kasema kwake yeye siku moja kwetu sisi ni sawasawa na miaka 1000. Kwa Mungu hii miaka aliyotoa kwa nani? Kwa shetani kudhihirisha tabia yake, kwetu sisi huku ni miaka 6,000. Sasa ili itimie siku saba hapa kwa Mungu ni lazima tuongeze siku moja, ambayo hiyo siku moja inaitwa siku ya Sabato, ambayo inakuwa siku ya saba. Sasa saba. Sasa huku kwetu ili itimie saba, yani itimie 7,000, inatakiwa iongezwe 1,000 ambayo inatimia nini? Inatimia miaka 7,000. Kwa Mungu huku kwake alitoa siku saba, shetani ni mpango wa ukombozi. Lakini huku kwetu sisi Mungu akatoa miaka 7,000. Sasa hii miaka 7,000 ndani yake kuna nini? Kuna pumziko. Pumziko gani? Pumziko la Sabato. Kwa wakati shetani anamaliza kufanya shughuli zake hapa duniani, yani hii miaka 6,000 inapoisha, wakati huku duniani tunaingia mwaka wa 7,000, mbinguni wanaingia siku ya saba. Yaani huku duniani miaka 7,000 ikiwa inatimia, lazima kuwe saba na huku kuwe nini? Saba. Sasa haya tunayapata wapi? Haya tunayapata katika kitabu cha Pambano Kuu. Kitabu gani? Cha Pambano Kuu. Hii hapa UPH. Hii hapa. Kwa tutasoma humu ndani tuone huyu nabii ambaye tunayemwamini alivyoambiwa. Na kama tunashaka naye, basi tunashaka na nani? Na Mungu. Tunashaka na nani? Na Mungu. Na tukiwa na shaka na Mungu, sidhani kama tutafika salama. Sidhani kama tutafika salama. Tutaishia njiani. Tutaishia wapi? Njiani. Sasa tusome kitabu cha Pambano Kuu ukurasa wa 8, ukurasa wa 8 aya ya pili. Ukurasa wa 8 aya ya pili. Nabii, kuna maneno ya katikati hapa. Nabii wa Mungu anasema kwa miaka 6,000 Yule mdanganyifu ambaye wakati fulani aliwahi kuwa katika nafasi ya juu kuliko wote miongoni mwa malaika wa Mungu amejielekeza kikamilifu kufanya kazi ya udanganyifu na uuaji. Nabii wa Mungu hapa anaeleza kwamba kwa miaka 6,000 yule mdanganyifu ambaye wakati fulani aliwahi kuwa katika nafasi ya juu kuliko wote miongoni mwa malaika wa Mungu amejielekeza. Kwa huyu mdanganyifu, yani shetani, amejielekeza kudanganya dunia hii kwa muda wa miaka 6,000. Atadanganya nini hii dunia? Hiyo ni nukuu ya kwanza. Tuone na nukuu nyingine kwenye kitabu hiki hiki ambacho tunakigawa, kitabu hiki hiki ambacho kipo majumbani mwetu, lakini wakati mwingine tunakataa maneno ambayo yako humu ndani. Nukuu nyingine, ukurasa wa 426 haya ya kwanza, 426 haya ya kwanza, 426 haya ya kwanza, anasema pambano kuu kati ya Kristo na Shetani ambalo limekuwa likipiganwa kwa takriban miaka 6,000 linakaribia kufungwa, na Shetani anaongeza juhudi mara mbili kuishinda kazi ya Kristo kwa niaba ya mwanadamu na kushikilia roho katika mitego yake, kuwashikilia watu gizani na katika hali ya kutotubu hadi upatanisho wa Mwokozi uishe na kusiwepo tena kafara kwa ajili ya dhambi. Ndiyo lengo analotafuta kulifikiria. Nabii wa Mungu anazungumzia tena kwa miaka 6,000 kwamba pambano kati ya Kristo na Shetani linakaribia kufanyeje? Kuisha. Hiyo ni nukuu ya pili. Nukuu ya ngapi? Ya pili, miaka 6,000. Nukuu nyingine kwenye kitabu hiki hiki ukurasa wa 455 haya ya kwanza, 455 haya ya kwanza, neno la Bwana linasema, kuna maneno katikati hapa anasema, pepo wanakataa uungu wa Kristo na wanamweka muumbaji katika daraja lao. Hivyo katika Joho Jipya mwasi mkuu anaendesha vita yake dhidi ya Mungu alivyoanzia mbinguni, na kwa miaka 6,000 ameendelea kuifanya duniani. Hiyo ni nukuu ya pili, miaka 6,000. Tuone tena nukuu nyingine ambayo nabii anasema kuhusu hii miaka ngapi? 6,000. Ukurasa wa 554. Ukurasa wa 554, nabii wa Mungu anasema tena hili jambo hili hili, 554. Nabii wa Mungu anasema tena hii haya ya pili, anasema kazi ya shetani ya uharibifu imefikia kikomo milele. Kwa miaka 6,000 ametekeleza mapenzi yake. Sikiliza tena hii nukuu. Kazi ya shetani ya uharibifu imefikia kikomo milele. Kwa miaka 6,000 ametekeleza mapenzi yake, akiijaza dunia kwa misiba na kuleta huzuni katika ulimwengu wote. Kwa kumbe kazi ya shetani itakoma miaka 6,000 itakapokoma. Ndicho nabii alichoambiwa na nani? Na Mungu. Shetani kazi yake, tabia yake itadhihirika mwisho wake wa kufanya mambo yake yote ni miaka 6,000 itakapofanyaje? Itakapokoma. Tuone pia na nukuu nyingine, ukurasa wa 543, 543, 543 na ile haya ya pili. Nabii wa Mungu anasema kwa miaka 6,000 kazi ya shetani ya uasi imeitetemesha dunia. Ameufanya ulimwengu wote ukiwa na ameipindua miji yake yote, na akuwafungulia wafungwa wake waende zao. Kwa miaka 6,000 nyumba yake ya gereza imepokea watu wa Mungu, na angeendelea kuwaweka kifungoni milele. Lakini Kristo alizikata kamba zake na kuwaamuru na kuwaweka huru. Na kuwaweka nini? Huru. Hiyo ni nukuu nyingine mpendwa, kwamba nabii anasema shetani ameitetemesha hii dunia. Yaani nabii anasema katika hali kwamba sasa dhambi ishafanyeje? Ishakoma. Sasa anaeleza kwamba shetani yeye mpaka kipindi kile dhambi inakoma atakuwa ameitetemesha hii dunia kwa muda wa miaka 6,000. Kwa muda wa miaka ngapi? 6,000. Ameitetemesha nini? Hii dunia. Katika kitabu hiki cha Pambano Kuu ambacho tunakisambaza na kukigawa na kuwa nacho majumbani, kuna nukuu ambazo zinazungumzia miaka 6,000, kuna nukuu ambazo nabii wa Mungu karudia rudia kuhusu miaka 6,000, nukuu zisizopungua 6. Nukuu ngapi? 6. Anazungumzia hiyo hiyo tu miaka 6,000, miaka elfu ngapi? 6,000. Kwa hiyo Mungu amemruhusu shetani adhihirishe tabia yake hapa ulimwenguni ndani ya miaka 6,000, ambako sasa kule mbinguni ni sawasawa na siku ngapi? 6. Huku duniani ni sawasawa na miaka 6,000. Ndipo mwisho wa hii miaka 6,000 ndipo shetani hatapata nafasi tena ya kuwadanganya nani? Wanadamu walioamua kumchagua nani? Kumchagua Mungu. Kwa huyu ni nabii wa Mungu. Haya maneno amepewa na Mungu, hajapewa na binadamu, hajapewa na mtu yoyote. Tunapokuwa na shaka na miaka 6,000 ambayo yameandikwa kwenye kitabu hiki, tunakuwa na shaka na Mungu. Ni heri tusingekuwa Waadventista wa Sabato, lakini ikiwa sisi ni Waadventista wa Sabato, lakini yaliyoandikwa humu tunakuwa na mashaka nayo, basi sisi hatufai kuitwa wana wa Mungu. Ni heri tungekuwa walevi, ni heri tungekuwa wapagani. Kwa nini? Ni heri wapagani. Lakini ikiwa tunaitwa Waadventista wa Sabato, tunasema tunaamini roho ya unabii, lakini yaliyoandikwa humu tunayakataa, Mungu atatushughulikia. Kwa tuamini, hata kama inapingana na matazamio yetu, tuamini hivyo hivyo. Hata kama hii miaka 6,000 imebaki kidogo sana kuisha, tuamini hivyo hivyo ili tupate kuokolewa, ili tupate kuokolewa. Kwa nabii wa Mungu aliambiwa kwamba hii dunia mwisho wake ni miaka 6,000. Mwisho wa hii dunia ni miaka mingapi? 6,000. Na Mungu ni wa rehema.
Mungu ni wa nini? Ni wa rehema. Ametuambia hii tufahamu, kwa sababu anasema hatafanya neno lolote bila kuambia nini? Manabii. Sasa amemwambia huyu nabii, huyu Ellen G. White ambaye sisi tunasema nani? Ni nabii, japo wengine tunamuita mwandishi, wengine tunamuita bibi, sio nini. Huyu ni nabii, tujivunie kuwa naye, tujivunie kuwa naye. Sasa hii miaka 6,000 imegawanyika katika sehemu mbili. Sehemu ya kwanza ni miaka 4,000, sehemu ya pili ni miaka 2,000. Sehemu ya kwanza ni miaka 4,000, inaanzia tangu Adamu alipotenda dhambi, tangu dhambi ilipoingia duniani mpaka Yesu alipokufa msalabani. Kwa kuanzia Adamu alipotenda dhambi mpaka Yesu alipokufa pale msalabani imechukua muda wa miaka 4,000. Muda wa miaka 4,000. Na hii Mungu alimwambia nabii, alimwambia kwenye kitabu gani? Kwenye kitabu hiki hapa akaandika. Hem, tusome mpendwa, tusome kwenye kitabu hiki. Huyu nabii ambaye tunasema tunamwamini, tusome kwenye kitabu hiki wa 271, ukurasa wa 271, nabii wa Mungu anatueleza aliyoambiwa kuhusu miaka 4,000. Hem, tusome na hii aya ya pili, anasema kwa nusu juma, kwa nusu ya hiyo juma, sorry, kwa nusu ya juma hiyo ataikomesha sadaka na dhabihu, atakomesha sadaka na dhabihu. Mwaka BK 31, miaka mitatu na nusu baada ya ubatizo wake, Bwana wetu alisulubiwa. Kwa kafara kuu iliyotolewa juu ya mlima Kalvari, alikomesha mfumo wa sadaka ambazo kwa miaka 4,000 zilielekeza kwa mwanakondoo wa Mungu ajaye. Mfano ulikutana na kitu halisi, na kafara zote za mfumo wa kawaida zilikomea pale, zilikomea hapo. Kwa nabii wa Mungu anatueleza kwamba kuna huduma za kafara, kulikuwa kuna ibada zinafanyika za utoaji kafara ambazo zilikuwa zinamwakilisha Yesu. Huduma hizi zilifanyika kwa muda wa miaka 4,000. Sasa zilianza kipindi gani? Zilianza kipindi pale ambapo Adamu alipotenda dhambi na Mungu akaruhusu wachinje mnyama, watoe kafara ambaye ilikuwa inamwakilisha Yesu. Pale ndizo hizi kafara zilianza baada ya dhambi kuingia. Anasema hizi huduma zilidumu mpaka Yesu alipozikomesha. Alizikomesha kipindi gani? Nabii wa Mungu anaeleza alizikomesha mwaka 31. Kwa mwaka 31 AD ndipo Yesu akakomesha zile kafara, na ndipo nabii anasema ilitimia miaka 4,000, kwamba hizi kafara zilikuwa, anasema alikomesha mfumo wa sadaka ambazo kwa miaka 4,000 zilielekeza kwa mwanakondoo. Kwa miaka 4,000 wakati Yesu anakufa pale, hizi nini ikawa imekomesha hizi kafara ambazo zilikuwa zinafanyika kwa muda wa miaka ngapi? 4,000.
Kwa Yesu akiwa anakufa pale msalabani, tayari miaka 4000 ilikuwa imekatwa pale chapu. Ilivyokatwa kwenye miaka 6000 ikabaki miaka mingapi? Miaka 2000. Tukumbuke kwamba Mungu alitoa muda wa siku ngapi? Wa siku 6 mbinguni, Shetani adhihirishe tabia yake hapa duniani, ambayo kwetu sisi huku ni miaka 6000. Sasa kule mbinguni mpaka Yesu anakufa msalabani tayari ilishatimia siku ngapi? Siku 4 zilikuwa zimekata, ambapo kwetu sisi huku hizi siku 4 tayari miaka 4000 ilikuwa imefanyaje? Imeshakatika kwenye miaka mingapi? Kwenye miaka 6000. Kwa hili itimie 6000 ilitakiwa miaka 2000 iongezwe, ili shetani asije akasema akajidai kwamba mmenipunja muda wangu. Kwa ililazimu miaka mingine 2000 iongezwe ili itimie miaka 6000. Sasa mpendwa, ikiwa mwaka 31 Yesu anakufa pale msalabani, nabii wa Mungu ambaye wewe unamwamini na mimi namwamini anatuambia kwamba ilitimia, yani miaka 4000 ilishaisha. Sasa mwaka 31 pale Yesu alikufa msalabani mwaka 31 ndio ilikuwa ni mwisho wa zile kafara, na ndipo tunaambiwa ilitimia miaka 4000. Sasa hii miaka 6000 tunaipataje? Ili tupate miaka 6000, chukua hiyo 31, ndio kuna 4000 hapo, ongeza 2000 hapo, kama unavyoona hapo, ongeza elfu ngapi? 2000. Ukiongeza 2000 hapo inakuja kukuleta kwenye ngapi? Yaani chukua 31 hiyo, ongeza miaka 2000. Au kama hujaelewa, twende sasa kwenye mahesabu ya shule ya msingi. Chukua 6000 toa 4000, tujue imebaki miaka mingapi itimie miaka 6000. Toa, toa, toa. Ukitoa hapo unapata miaka 2000. 0 toa 0 jibu ni 0. 0 toa 0 jibu ni 0. 0 toa 0 jibu ni 0. 6 toa 4 jibu ni 2. Kwa hiyo hapo inabaki nini? Inabaki 2000. Inabaki ngapi? 2000. Kwa tangu Yesu afe pale msalabani ilibaki miaka 2000 ili itimie miaka 6000. Nadhani hapo tutakuwa tumeelewana. Sasa tuje tena hii miaka 6000 tumeambiwa kwamba mwanzo wake ni dhambi ilipoingia duniani. Dhambi ilipoingia wapi? Duniani. Hatujui ni lini, hatujui, ila tumeambiwa tu kwamba inaanzia dhambi ilipoingia duniani. Mwisho wake ni wapi? Je, itaenda tu inajivuta tu inaenda inajivuta tu inaenda inajivuta, Haina mwisho? Mfano mzuri ni siku zetu hizi za wiki. Sisi tunaamini kabisa na ndivyo ilivyo kwamba siku ya kwanza ni siku ya Jumapili. Jumapili ndio siku ya kwanza ya juma, ina mwisho wake. Jumatatu ina mwisho wake. Jumanne ina mwisho wake. Jumatano ina mwisho wake. Alhamisi ina mwisho wake. Ijumaa ina mwisho wake. Siku ya Sabato nayo ina mwisho wake. Kwa siku ya sita, yani siku ya saba, ni siku ya sita ina mwisho wake. Namaanisha kwamba hii miaka 6,000 ina mwisho wake. Yaani tusitegemee kwamba jua itazama siku ya Sabato, Ijumaa ile jioni jua imezama, hapo tukasema kwamba eti Ijumaa imejirefusha. Hapana. Siku ikianza imeanza, jua inapozama siku inaanza. Kuna hii miaka 6,000 ina mwanzo wake, lakini pia ina mwisho wake. Mwanzo wake ni dhambi ilipoingia. Mwisho wake ni wapi? Dira ipo katika hiki kitabu. Hiki ndo kina dira. Dira ambayo Mungu ametoa kupitia nabii Ellen G. White. Dira hii ni katika kwenye huu ukurasa wa 270 anaposema 271 haya ya pili, anaposema na kwa nusu ya juma hiyo ataikomesha sadaka ya dhabihu. Na mwaka BK 31, miaka mitatu na nusu baada ya ubatizo wake, Bwana wetu alisulubiwa. Kwa kafara kuu iliyotolewa juu ya mlima Calvary, alikomesha mfumo wa sadaka ambazo kwa miaka 4,000 zilielekeza kwa mwanakondoo wa Mungu ajaye. Kwa dira tunapataje? Tunapata pale msalabani. Hapo kwenye msalaba hapo Yesu alisulubiwa mwaka 31. Mwaka 31 ndio iliishia, ndio kuna mstari hapo, ndio miaka 4,000 ilikoma. Ndizo kafara zile ziliishia pale. Sasa kuanzia hapo kwenye Calvary hapo, kwenye msalaba hapo Yesu alipokufa, jumlisha 30, jumlisha ngapi? Jumlisha 2,000. Yaani chukua 31 hiyo ongeza 2,000. Kama mahesabu ya mlalo ni ngumu, twende ya wima. Chukua 2,000 jumlisha 31. Jumlisha hapo. 0 ongeza 1 jibu 1. 0 ongeza 3 jibu 3. 0 hiyo hapa hamna kitu unashusha, hapa hamna kitu unashusha, hiyo 2 unashusha hapo. Unapata 2031. 2031. Kwa ukomo wa miaka 6,000 ni 2031. Mbele kidogo au nyuma kidogo. Yaani inaweza ikazidi au ikapungua kidogo. Kwa nini? Kwa sababu Mungu ndiye anayejua zaidi. Sisi tunahubiri kile ambacho tunakipata humu. Kwa hiyo hii miaka hii 2031 inaweza ikasogea nyuma kidogo au ikaenda mbele kidogo. Lakini kimahesabu tukipiga miaka 6,000 inaisha Wakati gani? Inaisha 31, mbele kidogo au nyuma kidogo. Yaani ujio wa Yesu Kristo, Yesu anaweza akawahi, Yesu anaweza akachelewa. Tutegemee zote hizo mbili, anaweza akawahi au akachelewa. Kwa hiyo mpendwa, miaka 6,000 imenenwa kwenye kitabu hiki hapa, hiki ambacho tumegawa. Kama tuligawa vitu vya uongo, kama tuliwapa watu vitu vya uongo, ni heri sisi tuvikusanye. Kama tunaamini hii miaka 6,000 ambayo imenenwa katika kitabu hiki sio maneno ya Mungu, ni heri tusingegawa. Sasa cha ajabu sisi tumegawa, wenzetu wataokolewa, sisi hatutaokolewa. Kwa nini? Hatumwamini Mungu. Hatumwamini nani? Mungu. Kwa miaka 6,000 ndivyo ilivyo, imenenwa kwenye kitabu hiki. Sasa nabii wa Mungu anaweza kuwa muongo? Nabii wa Mungu anaweza kadanganya? Haya aliyoandika humu anaweza kawa katudanganya? Nabii wa Mungu? Nabii wa Mungu hawezi kudanganya. Na ikiwa tunaamini kabisa kwamba Ellen G. White ni nabii wa Mungu, tuamini kwamba hawezi kutudanganya. Wewe mwenye mashaka kwamba Ellen G. White ni nabii wa Mungu, pole. Ellen G. White ni nabii wa Mungu. Kwa aliyoandika humu ndani kuhusu miaka 6,000 na ukomo wake ni kweli. Na ndio maana tunaona sheria ya Jumapili imepamba moto wapi? Marekani. Kwa nini? Miaka 6,000 inakaribia kuisha. Shetani anakaribia kufanyeje? Kutiwa kifungoni. Sasa hii miaka 6,000 ikiisha inafuatiwa na nini? Inafuatiwa na nini? Miaka 6,000 ikiisha inafuatiwa na kitu gani? Inafuatiwa na kitu gani? Tusome kitabu cha Pambano Kuu ukurasa wa 543. 543, 543 na hii aya ya 3 nasema, kwa miaka 1,000 shetani atakuwa akizunguka huku na huko katika dunia iliyo na ukiwa, akiangalia matokeo ya uasi wake dhidi ya sheria ya Mungu. Nabii anasema kwa miaka 1,000 shetani atakuwa akizunguka huku na huko katika dunia iliyo na ukiwa, akiangalia matokeo ya uasi wake dhidi ya sheria ya Mungu. Kwa hiyo miaka 6,000 ikiisha inaingia miaka 1,000, ambayo hii miaka 1,000 kwetu sisi huku inakuwa ni mwaka wa saba, mwaka wa 7,000. Shetani atazunguka kwenye hii dunia baada ya dhambi kukoma, baada ya Yesu kuja kuchukua watakatifu wake kwenda juu mbinguni. Shetani atabaki hapa duniani na malaika zake kwa muda wa miaka 1,000. Ndicho nabii anachosema kwamba shetani atabaki duniani hapa akitangatanga kwa muda wa miaka 1,000. Kwa baada ya muda wa miaka 1,000 nini? Muda wa miaka 6,000 inapoisha, ni lazima shetani huu nabii utimie. Huu nabii lazima utimie kwa shetani kutiwa gerezani kwa muda wa miaka 1,000 kamili kamili. Kwa 6,000 inaisha, shetani kifungoni, watakatifu wanaenda wapi? Mbinguni.
Wanaenda wapi? Mbinguni. Kwa miaka 6,000 ikiisha, inafuatiwa na nini? Inafuatiwa na shetani kutiwa wapi? Kutiwa gerezani. Tuone pia na 554, 544 haya ya kwanza. Anasema mwishoni mwa miaka 1000 ufufuo wa pili utatokea. Mwishoni mwa miaka 1000 ufufuo wa pili utatokea. Kwa hiyo miaka 1000 inapoanza, yani baada ya miaka 6,000 kuisha, inaanza miaka 1000 ya shetani kufungwa hapa duniani. Watakatifu wao wanaenda wapi? Mbinguni. Nabii wa Mungu anasema mwishoni mwa miaka 1000 inapoisha kutatokea ufufuo wa pili. Sasa Mungu ni wa kwenda na wakati, kwamba wakati huu ni wakati wa kufanya hiki, wakati huu ni wakati wa kufanya hiki, wakati huu ni wakati wa kufanya hiki. Kwa watakatifu watakwenda mbinguni kwa wakati ambao Bwana kapanga. Yesu atakuja kwa wakati aliyopanga. Shetani atatiwa kifungoni kwa wakati ambao mbingu imepanga. Tumeambiwa miaka 1000. Kwa haitakuwa miaka 990 na ngapi? Hapana. Ni miaka 1000 neti neti. Hii dunia itadumu chini ya mikono ya shetani kwa muda wa miaka 6,000. Miaka 6,000 inapoisha, inaanza miaka 1000. Tumeona kwamba miaka 4,000 ilikuwa pale, iliishia pale msalabani mwaka 31. Ukijumlisha miaka 2,000 iliyobaki inagota 2031. Yaani hizi 2026, yaani bado miaka 5 itimie. Itatimia miaka 6,000 ambayo nabii huyu Ellen kasema. Sasa nabii wa Mungu anaweza kuwa muongo? Hamna. Nabii wa Mungu hawezi kuwa muongo. Kwa alichokisema ndicho. Alichokisema ndicho. Wala hawezi kufanyaje? Wala hawezi kudanganya. Hawezi kudanganya. Kwa Yesu atakuja kwa wakati ambapo, yani atakuja kwa wakati. Yesu alisulubiwa kwa wakati, akafufuka kwa wakati, akapaa kwa wakati. Aliingia patakatifu pa patakatifu kwa wakati. Aliingia patakatifu pa patakatifu. Na atatoka kwa wakati. Atasema imekwisha kwa wakati. Amri ya Jumapili itatangazwa kwa wakati. Miaka 6,000 itaisha kwa wakati. Kwa wakati. Sasa kwa nini hayo maneno hayazungumzwi, hayasemwi, hayahubiriwi na watu wenye heshima zao, watu walionyonga tai? Kwa nini? Kwa nini hayasemwi na wachungaji? Wakati haya ni maneno ambayo nabii kayasema, na ni kwa ajili ya kulionya kanisa, kwa ajili ya kulitayarisha kanisa. Kwa nini hayasemwi? Nabii wa Mungu hajatuacha. Tuanze 261, Pambano Kuu. 261, nabii wa Mungu anasema, 261, nabii wa Mungu anasema kama vile habari za kuzaliwa kwa Mwokozi Ilivyokuwa ujumbe wa ujio wa pili, kuzaliwa kwa Mwokozi ilivyokuwa. Nianze tena. Kama vile habari ya kuzaliwa kwa Mwokozi ilivyokuwa, ujumbe wa ujio wa pili haukuwekwa mikononi mwa viongozi wa kidini na watu. Walishindwa kudumisha uhusiano wao na Mungu na walikataa nuru kutoka mbinguni. Kwa hiyo hawakuwa sehemu ya watu wanaoelezwa na Mtume Paulo. Bali ninyi ndugu, hamo gizani, hata siku ile iwapate kama mwivi. Kwa kuwa ninyi nyote mmekuwa wana wa nuru na wana wa mchana. Sisi si wa usiku wala wa giza. Wathesalonike sura ya 5, Wathesalonike wa kwanza sura ya 5 fungu la 4 na 5. Nabii wa Mungu anasema kama ilivyokuwa kipindi cha kuzaliwa kwa Yesu, habari ya kuzaliwa kwa Yesu hawakupewa viongozi, hawakupewa makuhani, hawakupewa Mafarisayo, Masadukayo, hawakupewa. Walipewa nani? Wachungaji. Wachungaji gani? Wachungaji wa kondoo, sio waumini, kondoo. Watu maskini, watu duni, walikuwa porini kule wakitafakari habari za kuzaliwa kwa Masihi. Ndio walipewa nini? Habari. Na watu gani? Na mamajusi, watu ambao walikuwa wapagani, ndio walipewa ujumbe wa kuzaliwa kwa nani? Kwa Yesu. Nabii wa Mungu anasema hata ujio wa Yesu mara ya pili hawajapewa wachungaji, hawajapewa viongozi wa makanisa, hawajapewa nani. Kwa nini? Anasema walishindwa kudumisha uhusiano wao na Mungu na walikataa nuru kutoka mbinguni. Kwa hiyo sababu kuu ambayo imefanya hao wachungaji na wazee wa makanisa hawa nini kutopokea ujumbe wa ujio wa Yesu mara ya pili, kwa sababu hawajadumisha mahusiano na nani? Na Mungu. Moja. Mbili, wanakataa nuru. Mungu anapoleta nuru wanaikataa, wanaipima na hadhi yao ya uzee wa kanisa, wanaipima na hadhi yao ya uchungaji, status yake. Anaona hii nuru kuisema ni ngumu. Ndio maana Mungu anasema hawapatii. Afanyeje? Hawapatii. Kwa anasema maneno mengine hapa chini, anasema kwa hiyo hawakuwa sehemu ya watu wanaoelezwa na Mtume Paulo kwamba hawa wazee wa kanisa, hawa wa viongozi wa kanisa, hao wachungaji, sio sehemu ya watu gani? Ya watu ambao wametajwa na Mtume Paulo kwamba hawamo gizani. Watu ambao wanakataa nuru kutoka mbinguni kuhusu ujio wa Yesu mara pili, nabii wa Mungu anaeleza wamo gizani. Sasa inatokea kwamba hawa ambao Roho nabii imeeleza kwamba hawajapewa hii nuru ya, sio hawajapewa, wamepewa ila wanaisukumia mbali. Wanaona kwamba wanaotangaza ujumbe wa kurudi kwa Yesu mara ya pili wanaenda kinyume na kanisa. Ni vile vile kipindi cha mitume walivyopokea Roho Mtakatifu wakaanza kutangaza habari za Yesu. Viongozi wa hekalu, makuhani walianza kuwanyoshea nini? Vidole, kuona kwamba wanaenda kinyume. Hata sasa ipo hivyo hivyo. Anasema walinzi juu ya kuta za Sayuni walipaswa kuwa watu wa kwanza kudaka habari za kwanza za ujio wa Mwokozi, wa kwanza kuinua sauti zao kutangaza ukaribu wake, wa kwanza kuwaonya watu wajiandae kwa ajili ya ujio wake. Lakini walikuwa wamebweteka, walikuwa wamebweteka.
Wakiota amani na usalama, wakati walikuwa wamelala usingizi katika dhambi zao. Kwa hawa walinzi ambao ni wachungaji, yani hawakutimiza majukumu yao, kwa hiyo wakaachwa, wakatafutwa wachungaji waliokuwa wapi? Kondeni. Kwa hiyo ndivyo hata sasa hivi jinsi ilivyo, ndivyo jinsi ilivyo. Tusome na 376, 376. Nabii wa Mungu anasema, unajua huyu nabii wa Mungu huyu watu wanamchukia kwa sababu anayoyasema yanagonga pale pale, yaani anashindilia pale pale. Huyu nabii wa Mungu anayoyasema yanagonga pale pale. Anasema ukurasa wa 376, maneno ya katikati hapa, anasema sababu za Bwana mara nyingi kutotumia watu walio na elimu ya juu na wenye vyeo vikubwa kuongoza katika harakati za matengenezo ni kwamba wanatumainia imani zao, nadharia zao na mifumo yao ya kiteolojia na hawaoni haja ya kufundishwa na Mungu. Anasema kwa nini Mungu huwa hatumii hawa watu wenye vyeo, watu wenye elimu ya juu? Kwa sababu, anasema kwa sababu wanatumia nadharia zao, wanatumia mifumo yao ya kiteolojia. Alafu anasema hawaoni haja ya kufundishwa na nani? Na Mungu. Kwa Mungu anaweza akaleta ujumbe wa kumfundisha ili akae kwenye njia, yeye analeta jinsi alivyofundishwa chuoni. Ndio maana Mungu huwa anafanyaje? Anawaweka wapi? Pembeni. Anaweka pembeni. Anasema wale tu walio na uhusiano binafsi na aliye chanzo cha hekima ndio wanaweza kuelewa au kueleza maandiko. Watu walio na elimu ndogo ya shuleni nyakati zingine wanaitwa kutangaza ukweli, sio kwa sababu hawajasoma, sio kwa sababu hawajasoma, bali kwa sababu ni watu wanaohisi kuwa na uhitaji. Uhitaji gani? Hitaji la kufundishwa na Mungu. Wanajifunza katika shule ya Kristo. Wanajifunza katika shule ya Kristo, na unyenyekevu na utii wao unawafanya kuwa wakuu. Kwa kuwapatia maarifa ya ukweli wake, Mungu anawapa heshima kubwa ukilinganisha na heshima ya kidunia, na ukuu wa kibinadamu hupoteza uzito na thamani yake. Kwa Mungu anaeleza kwamba sababu kubwa inayosababisha yeye kutotumia hawa watu wenye elimu ya juu, hawataki kujishusha, hawataki kufundishwa na Mungu. Kwa Mungu anasema huwa anaangalia, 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 anatumia watu wanyenyekevu ambao wako tayari kufundishwa na yeye, anawafundisha. Anawafanyaje? Anawafundisha. 380. 380 haya ya pili, nabii wa Mungu anasema kikwazo kikuu katika kukubali na kutangaza ukweli ni ukweli kuwa unajumuisha usumbufu na aibu. Nirudie. Kikwazo kikuu katika kukubali na kutangaza ukweli ni ukweli kuwa unajumuisha usumbufu na aibu. Na aibu. Hii ndiyo hoja pekee dhidi ya ukweli ambao mawakala wake hawajawahi kuukanusha. Hawajawahi kuukanusha. Anasema, lakini hili aliwazuia wafuasi wa kweli wa Kristo. Hawa hawasubiri mpaka ukweli upendwe Na watu wengi. Hawasubiri ukweli upendwe na watu wengi. Wakishawishika kuhusu wajibu wao, wanakubali kwa hiari yao wenyewe kubeba msalaba, wakihesabu pamoja na Paulo kuwa dhiki yetu nyepesi iliyo ya muda kitambo tu yatufanyia utukufu wa milele uzidio kuwa mwingi sana. Kwa hiyo nabii wa Mungu anasema sababu mojawapo pia ambayo inasababisha watu kuogopa kutangaza ni kwa sababu ukweli saa nyingine inahitaji maudhi. Utaudhiwa. Utafanyeje? Utaudhiwa. Itahitaji pia usumbufu, lakini pia na aibu. Sasa hivi vitu vikubwa vitatu: maudhi, usumbufu na aibu. Ndiyo maana watu wanaogopa kuhubiri. Wanaogopa kufanyaje? Kuhubiri. Hivi ujumbe huu wa miaka 6,000 ambao kwa kweli unaishia 2031, mbele kidogo au nyuma kidogo. Hivi sasa hivi mtu hivi si ni aibu kutangaza? Utadhihakiwa kwamba wewe ni mshupavu. Lakini nabii kasema umu kazungumza. Kwa watu wengi wanaogopa kusema ukweli kwa sababu gharama ya msalaba, aibu, kutukanwa, kuonekana mwasi, watu basi wanaogopa. Lakini ni nabii wa Mungu huyu aliyeandika haya. Kwa hiyo mpendwa, kuna hatari ya kukataa nuru. Kuna hatari ya kukataa nuru. 358, nabii wa Mungu anasema hii, haya maneno ya juu hapa, anasema wanapokataa mafundisho ya neno lake, wanapokataa mafundisho ya neno lake, Mungu anaondoa roho wake na kuwaacha katika udanganyifu wanaoupenda. Wanapokataa mafundisho ya neno lake, Mungu anaondoa roho wake na kuwaacha katika udanganyifu wanaoupenda. Kwa hiyo watu ambao bado hawaamini, wana mashaka kuhusu miaka 6,000 ambao nabii wa Mungu ameandika kwenye kitabu hichi. Mtu yeyote mwenye mashaka na miaka 6,000 ambayo imeandikwa humu, Mungu ataondoa roho wake. Atakapoondoa roho wake, utabaki au nitabaki katika giza. Yaani nitakuwa nimemkufuru, utakuwa umemkufuru Roho Mtakatifu. Na ikishafika hapo hakuna dhabihu tena, ndio mwisho. Kwa hiyo tumwamini huyu nabii, tumwamini huyu nabii, tumwamini. Kwa hiyo Bwana akubariki mpendwa. Tuendelee kuombeana, tuendelee kutiana moyo katika wakati huu wa mwisho. Yesu anakuja. Hakika Yesu anakuja. Tujiandae. Dalili zinaonyesha kabisa Yesu anakuja. Tunaona sheria Jumapili imepamba moto Marekani. Yesu anakuja. Basi karibu tupige magoti, tumuombe Mungu, tumshukuru Mungu kwa somo hili la leo. Ninaamini utakuwa umeelewa. Bwana akubariki. Basi karibu tupige magoti.
Tuombe. Baba yetu wa mbinguni, tunashukuru, jina lako litukuzwe. Asante kwa somo hili, endelea kutuongoza, endelea kutusaidia katika yote. Tunaomba uwe nasi ikiwa tulikuwa tuna mashaka na hii miaka 6,000 ambayo nabii wako mtakatifu Nabii Ellen G. White ameandika. Yesu, tusaidie tangu sasa tupate kuamini. Lakini Bwana, hatuwezi kuamini kwa nguvu zetu, tunahitaji msaada wako. Tuongoze uweze kuyaamini na kuyaishi pia. Tusaidie kufanya maandalizi, kwani wakati umekaribia. Tusaidie Yesu kujiandaa kiroho na kimwili. Basi tunakuomba utuandae kwa ajili ya ubiri lingine ambalo tutaendelea kulitukuza jina lako. Tunaomba na kushukuru kupitia jina lako la thamani, jina la Yesu Kristo. Amina.